Kwa kupandisha physique yetu, yes, italipa. Hapana. Tunafika na mpira mètre 30, hakuna tena hii wanaita akili ya kuwaza vizuri. Unawaza mbaya, unaleta pasi mbaya, ole nifanye hivi, wewe unafanya hivi, interception, attack. Ile tulifanya karibu mara 10. Unajua Sidney alifanya kama mara sita, huyu nani Juma alifanya karibu mara tatu, mara nne, na wale njoo nani tunaita colonne vertébrale, mkongo wetu wa attack. Kama mko na wale wawili wana performance haikuwe vizuri kwa mapasi yao, na timu nayo inakuwa na nani na problem kwa kushambulia.
Swali jingine jamani.
Watu 35, swali moja. Chapeau.
Hongera, umeweza kupata ushindi wa bao 1, sare, sawa, haina tatizo hiyo hapo.
Hongera kwa nini? Safi.
Lakini japokuwa umetoka sare, bado kikosi chako kimezidiwa katika kipindi cha kwanza. Je, unaionaje safu yako ya ushambuliaji kwa ujumla? Na je, unaonaje mchezo wa marudiano unaenda kupata Gaborone?
Ah, usogee hapa.
Anasema unautazamaje mchezo wa marudiano kwa matokeo haya ya sare ya goli 1-1?
Bo, mchezo wa marudiano ya kwanza tunaenda na objectif ya kuingiza goli. Tunaenda na objectif tunacheza tutaingiza goli. Na tutaenda objectif haina ya kusema tuingize goli hii moja. Tutaenda na tunaingiza goli mbili au tatu. Na inawezekana. Inawezekana. Donc mazoezi yote tutatumika, tutafanya ni mazoezi ya kusema kama tunapaswa kushambulia kuingiza goli. Sina nani ingine solution ingine ya kusema tatumika hivi hivi, no. Problem ni ile tu, tutatumika yote. Tuko na siku karibu 10, siku 10 na ile siku 10 tutacheza mechi mbili, na yote mechi tutacheza, hata kama tunaweza kulipa pesa timu tutacheza nayo, mesie ndio tutawapa namna gani watuchezeshe mechi ile ya kirafiki. Unasikia? Sisi tunawapa pesa, jamaa mcheze hivi, mfanye mazoezi yenu hivi, watacheza gisi hii timu inacheza. Kwa gisi ya kutumika, namna ya kucheza mechi itakayokuja.
Sawa.